Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, na wajane huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, na wajane waikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, na wagonjwa waikimbilia wakawa salama. O, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye shida huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye tabu ikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, masikini waikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Ilo jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, na wajane waikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, mayatima waikimbilia wakawa salama. Hilo jina, jina la Yesu, haleluya, ni ngome imara, wenye haki waikimbilia wakawa salama. Jina hilo, jina la Yesu ni ngome imara, Wenye haki waikimbilia wakawa salama. Kimbilia jina la Yesu leo ili uwe salama, ili maisha yako iwe salama siku ya leo. Kimbilia jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita damu ya Yesu siku ya leo, maana jina la Yesu lina nguvu mingi sana na ina uwezo mwingi sana. Utakapoikimbilia asubuhi ya leo utakuwa salama salimini. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo Yesu ni mwema, amekuwa Bwana katika maisha yangu, ameweza kunilinda, ameweza kuniongoza, na siku ya leo nimeokoka na nampenda Yesu. Na tazama, asubuhi ya leo ningependa tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza, First John chapter 3 verses 16 na verses 17. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo naenda kusoma tu mistari miwili tu. Haleluya. Na siku ya leo, topic ya leo inaenda kuongea kuhusu upendo. Topic inasema kwamba the outer working of love. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma maandiko mstari wake wa 16. Biblia inasema kwamba by this we know love, because he laid down his life for us, and we also ought to lay down our lives for the brethren. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maandiko asubuhi ya leo inaongea jinsi ambapo Yesu alivyotupenda na upendo uliokuu kabisa hadi akatoa uhai wake pale msalabani kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama inasema ya kwamba pia sisi vivyo hivyo tujitolee kuwapenda wenzetu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jinsi Yesu alivyotupenda, maana sisi wote tunajua ya kwamba Yesu alitupenda na upendo uliokuu sana, uliokuu zaidi zaidi, upendo ambapo hakuna mtu angeweza kuifanya na hakuna mtu atakayeweza kutoa upendo kama huo. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo Biblia inasema ya kwamba pia wewe mahali ulipo, onyesha ndugu zako, wapendwa wako, waonyeshe upendo, upendo ule wa dhati, upendo ule wa ndani kabisa. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana watu wengi wamekuwa wanafiki, wanajifanya ya kwamba wako na upendo kati ya ndugu zao, wako na upendo kwa wenzao, lakini hakuna upendo, kumbe ni unafiki. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba jinsi Yesu alivyotuonyesha sisi upendo uliokuu sana, akaacha enzi juu mbinguni, akakuja akatoa uhai wake kwa ajili wetu sisi, pia sisi tuwapende wenzetu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Je, siku ya leo uko na upendo ndani ya moyo wako? Uko na upendo mahali pako pa kazi? Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Uko na upendo kwa wazazi wako, uko na upendo kwa watoto wako, uko na upendo kwa ndugu zako. Haleluya, uko na upendo kwa bosi wako. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana huo ndio upendo ambaye Yesu anataka sisi tuwe nayo, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na upendo, akakuja hapa duniani kwa mfano wa mwanadamu na akakuwa mtii, akatii hadi mauti kwa ajili yetu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma mstari wake wa 17. Biblia inasema ya kwamba but whoever has this world's goods and sees his brother in need and shut up his heart for him, how does the love of God abide in him? Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hapa duniani kama uko na vitu zile vizuri hapa duniani ama mahali Mungu amekubariki, uko na mali, uko na tupesa, yani uko na unaweza saidia mtu. Biblia inasema kwamba alafu umefunga moyo wako, uko na moyo mgumu, yani hausaidii mtu yoyote.
Kuna ndugu ambaye yuko katika hitaji, ama dada ambaye yuko katika hitaji, ama mama ambaye yuko katika hitaji, ama mtoto ambaye yuko katika hitaji, mtu yoyote ambaye ako in need. Lakini Biblia inasema ya kwamba wewe uko mahali pale, Mungu amekubariki, uko na biashara, uko na pesa, alikupea kazi nzuri, uko na manyumba mazuri, uko na magari mazuri, lakini haujasaidia yule mtu ambaye yuko katika hitaji. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema kwamba hapo hauna upendo, upendo wake Yesu Kristo hauko ndani mwako. Haleluya! Haujaishikilia katika upendo wa Yesu Kristo. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo kuwa na upendo ndani mwako, kusaidia wale watu ambaye wanahitaji. Maana wakati ambapo Mungu anakubariki, analeta pia wahitaji wanakuwa wengi kwako. Wakati Mungu anakupandisha cheo kazini, analeta wahitaji wanakuwa wengi kwako. Wakati Mungu anakuongezea mshahara kwa kasi yako, analeta watu ambaye wanahitaji wanakuwa wengi kwako. Unafaa kuwasaidia, lakini Biblia inasema ya kwamba kama umefunga moyo wako, haujawasaidia, wako katika mahitaji lakini haujawasaidia, je, upendo, uko na upendo ndani mwako? Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana wakati ambapo Mungu anakubariki, anakubariki na sababu ili pia wewe uweze kubariki wale ambaye wako katika mahitaji. Maana Mungu hawezi akawaangushia wale watu ambaye wako kwa mahitaji, awaangushie tu pesa kutoka juu mbinguni awapatie. Haleluya! Haiwezekani. Siku ya leo tuwe na upendo kama ambaye Yesu alikuwa nayo kwetu, ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni.